Bwana, wengi tunafahamu sakata ambalo linaendelea kwa sasa katika mitandao ya kijamii ni kumuhusu mwanadada Anjella kutoka katika rekodi lebo kubwa hapa nchini Tanzania ya Konde Music Worldwide ya inayomilikiwa na CEO wao Harmonize Hamonenga. Kwa sasa hivi sishangai kuona rekodi lebo ya Konde Music Worldwide inabaki kuwa na msanii mmoja tu, nikiwa namaanisha Ibra, kwa sababu ukiangalia hapo awali ilikuwa na Killy, ilikuwa na Chidi, lakini ilikuwa na Country Wizzy, lakini pia ilikuwa na msanii kama Anjella. Lakini mwisho wa siku tumeona Country Wizzy alikuwa wa kwanza kuondoka, akafata Killy na Chidi wakaondoka wote wawili. This time imeenda kumkuta mwanadada Anjella ambako ameamua naye kuachana na rekodi lebo hiyo ya Konde Music Worldwide, sababu ambazo hazikueleweka. Na ukiangalia Anjella kwa sasa hivi ni mwanamuziki ambaye alikuwa anafanya vizuri na kuweza kuingiza fedha nyingi sana wakati yuko katika record label ya Konde Music Worldwide. Hivyo pengine ikawa ni sababu iliyompelekea yeye kuamua kuondoka katika record label hiyo. Sasa mara tu baada ya taarifa hizo kuweza kutoka na Harmonize katika ukurasa wake wa Instagram kuweza kuposti waraka mrefu sana katika upande wa Insta story ambao uliweza kuwafanya watu wengi wakatahamaki na kushangaa. Mashabiki wameamua kumjia juu Harmonize. Kila shabiki ameamua kutoa ya kwake ya moyoni katika mitandao ya kijamii hiyo hiyo, na ukiingia katika Instagram ya kwake Harmonize unaweza ukaona namna ambavyo watu wameweza kutoa maneno makali, wengine wameweza amua kutusi, kuonyesha namna ambavyo wameumizwa na swala hili la nini msanii kama Anjella kuweza kuondoka katika rekodi lebo hiyo. Na ukiangalia Anjella ni msanii ambaye Harmonize alimtoa mbali, kipindi hicho alikuwa hajiwezi na tulikuwa tumfahamu, akaamua tu kwamba vile kumsaidia na kumshika mkono mpaka hapa amefikia sasa hivi tunamuelewa na tunamuona namna ambavyo alikuwa amefanya na nyimbo ambazo ameziandika, hit song nyingi ambazo ameimba wakati yuko katika rekodi lebo ya Konde Music Worldwide. Nikipita na komenti mbili tatu tu za mashabiki kabla sija kueleza kitu ambacho mwanadada Anjella alichowaambia mashabiki wake kuhusiana na rekodi lebo hiyo. Kuna mmoja hapa chini amesema Harmonize anaonekana sana akiwa anataka kuiga miondoko ya Diamond Platnumz, lakini hatoweza kwa sababu Diamond huwa anatumia akili. Hayo ni maoni yake. Lakini kwa mwingine hapa chini amesema Harmonize hana chochote, kwangu mimi namuona kama vile ni paka tu ambaye hana chochote kile ambacho anachokifanya. Huo ni mtazamo. Hapa chini kuna mwingine amesema ukiona amejiita tembo, mimi naona kwa upande wangu amekosea sana, anatakiwa ajiite panya ambaye akimuona paka anakimbia kwa sababu hakuna chochote ambacho anaweza kukifanya. Kuna mwingine hapa chini amesema kwa upande wangu mimi naona ajitayarishe tu Ibra naye kuweza kuondoka kwa sababu muda si mrefu Harmonize naye anaweza kumtosa, na haya yote yanaletwa na Kajala. Huyu mwingine hapa chini amesema ameanza kwa kuguna kwanza, alafu akasema Harmonize ni mtumbadi. Ameanza na Country, akaja na Killy na Chidi, this time ameweza kuamua kupita na Anjella. Kwa muda mwingine unaofuata anafuata Ibra. Konde Music Worldwide itabaki na Harmonize tu peke yake. Bwana, matusi yamekuwa ni mengi hapa chini ambayo nimeweza kuyashindwa kuyasoma, lakini mara tu baada ya meseji hizi na komenti hizi kuwa nyingi kuweza kumlaumu Harmonize kwa kile kitu alichokifanya, vitu vingine kama hivyo, na Harmonize ameamua kutoa moyoni. Inasemekana kwamba mara tu baada ya mashabiki kuweza kumtusi Harmonize, kuweza kumjia wengine kumfuata kabisa private na kumtolea maneno makali, ameamua kumtafuta Anjella na kumtishia vikali, na Anjella moja kwa moja akaamua kutoa ya moyoni kuambia mashabiki kwamba wamlie radhi na wasiweze kufanya chochote kwa sababu watamletea shida yeye pamoja na mziki wake. Na hayo ndio maneno ambayo ameweza kuyatoa mwanamuziki wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Namzungumzia mwanadada Anjella ambaye kwa sasa hivi hayupo katika rekodi lebo yoyote ile ambayo inaweza kumtegemea. Bwana, niishie maoni yako hapo chini na nidropishie maoni yako hapo chini kuniambia ni kipi ambacho wewe kwa mtazamo wako unaona ni vyema. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba usisahau kubonyeza neno subscribers iliyoko chini ya video yako hii yenye maandishi mekundu, kisha kutatokea alama kengele, kuibonyeza ili kuweza kupata notifications zetu na habari zetu mbalimbali. Na hii ni Ramso TV.